Lakini Mungu ametuletea kiongozi Kalonzo Musyoka, ni mtu wa Mungu, ni mcha Mungu. Yeye peke yake ndiyo anaweza kutukomboa kwa uwezo wa Mungu. Mr. President wa Bunge la Wananchi, Mr. Speaker, sir, honorable members, all protocol observed, wananchi wa Bunge la Wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. God is good all the time. Thank you. Asante sana, nimefurahi kwanza. I think ni vizuri nikimlekea Mr. Speaker kwa sababu hili ni bunge la wananchi. Kwa hivyo ni vizuri nikiaddress kupitia Bwana Speaker, si ndio? Yes. Kwa hivyo ningeomba labda nilekee ama kwenu mko. Mr. Speaker, sir, kwanza nachukua fursa hii kukushukuru kwa kunikaribisha katika bunge lako, bunge tukufu ambalo linangangamua siasa za kitaifa, na ni bunge ambalo sifa zake ni kubwa, tumezisikia kufikia mbali sana, na tumetamani kufika hapa kujionea wenyewe, lakini kila kitu kina wakati wake na Mungu hupanga mambo kwa wakati wake. Leo Mungu amepanga nifike hapa na bila kizuizi chochote. Mungu amenijalia nimefika. Kwa hivyo hatuna budi ni kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Nawashukuru wabunge wote na wale wananchi ambao wanakuja hapa kulichangia bunge hili. Nilipofika hapa, Mr. Speaker, nilipata msemaji akiongea, nafikiri simpati jina lake, lakini kama Mr. Karia, Mukaria, Mr. Mukaria, nimekusikia na nimependezwa na maono yako, lakini nafurahi kwamba hayo maneno kwamba ndiyo msimamo wako haswa, sio msimamo wa kila mara labda kugeuza vile nilivyosikia watu hapa waki, nimependa yani iwe ni hivyo, yani vile umeshikilia iwe ni hivyo vile umeongea, isiwe ni kufurahisha labda Sheikh Twaha amefika hapa basi unamfurahisha Sheikh Twaha, iwe ndio msimamo kutoka ndani ya moyo wako, na zile na yale umeongea ni fact. Hakuna kitu umeongea kibaya juu ya Kalonzo Musyoka ama ya chama ya Wiper. Umeongea fact, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Party leader wangu Stephen Kalonzo Musyoka yuko kwa siasa karibu miaka 30 inaelekea. Lau ingekuwa Kalonzo Musyoka ni mwizi ama ni mtu amehusika na corruption, basi ingekuwa hakuna bilionea anayemshinda Stephen Kalonzo Musyoka. Katika wale mabilionea wa Kenya, Kalonzo Musyoka angekuwa mmoja wao, namba moja ama namba mbili. Alikuwa na wakati wa free, wakati wa Moi, kila mtu anachukua kile anachotaka, na Kalonzo alikuwa hapo na hakuwahi iba hata tunasema sindano ya mtu ama sindano ya serikali hajawahi iba. Akawa chini ya President Kibaki kama deputy president ama vice president. Kalonzo Musyoka hakuwahi kuiba kitu chochote. Kenya ilipofikia sasa, imefikia mahali pabaya. Tunapompatia miaka mingine, President aliyo sasa hatujui hata Kenya na vizazi vyetu vitakuwa vimefika wapi. Lakini Mungu ametuletea kiongozi Kalonzo Musyoka. Ni mtu wa Mungu, ni mcha Mungu. Yeye peke yake ndiyo anaweza kutukomboa kwa uwezo wa Mungu, kutulekeza katika mahali pazuri tunapostahili wa Kenya kwenda. Kama Wakenya, ndugu zangu mulio hapa na wale majumbani ambao mnawafikia, ningewaomba kwa unyenyekevu tuuze sera ya Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu ndiyo mtu amebakia atatuokoa sisi na atatukomboa kutoka kwa hii giza ambalo tuko sahihi. Hatujijui tunaenda wapi kama Wakenya. Mimi nimekaa na Stephen Kalonzo Musyoka sahihi ya karibia miaka 20 niko na yeye, na nimempenda Stephen Kalonzo Musyoka, habagui. Watu wanasema Kalonzo Musyoka ni mdini sana, ana Ukristo, akaekewa majina mbalimbali. Kuna wakati hata aliambiwa Kalonzo Musyoka hapendi hati Waislamu. Ndiyo kipindi wakati huo Stephen Kalonzo Musyoka alipata nafasi mbili za nominated, akamchagua Shakila Abdalla na akamchagua Mohamed Afei kama nominated MP wawili kutoka North Eastern na kutoka Lamu. Mimi nimekaa na Kalonzo. Unajua, anayekaa na Kalonzo kwa tamaa, akiona hapati, mtu yule huwa anafanya nini? Anaondoka, anasema Kalonzo ni mbaya. Wanafuata ule msemo wa siasa, kwa sababu hati siasa ni about interest. Sasa wewe unakwenda pale kwa ajili ya interest zako, lakini mimi na Kalonzo tumependana kidamu, nipate nisipate, mimi nitakuwa na yeye zuka zama, mimi niko na Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu nimeona yale menendo yake, nimeona siasa zake, hatukani mtu, hakashifu mtu, hadharau mtu. Kama mimi Sheikh Twaha ni mtu mnyonge sana, wa chini kabisa, lakini Kalonzo amenichukua kama mtu mkubwa. Na hii yote ni kuonyesha Mungu anasema muheshimu aliye chini na chini pia amuheshimu aliye juu. Ukimrehemu yule aliyo chini, Mungu naye atakufanya nini? Ndiyo maana Kalonzo anarehemewa na Mungu kwa sababu ya kuwajali pia wale ambao kwamba wako chini, wako chini kielimu, wako chini kifedha. Lakini Kalonzo Musyoka haangalii huyu ana pesa anamleta, huyu ana elimu nyingi namleta. Yeye watu wote kwake ni sawa. Kitu kingine ningewaomba kama chairman wa Mombasa County ambaye ni mimi Sheikh Twaha Omar, ningeomba mujiunge na chama chetu cha Wiper. Twawasihi kwa sababu tunapotaka Kalonzo Musyoka awe president, alafu hatuna wanajeshi hapa chini kama ma MCA, kama wabunge, kama governor, itakuwa twampatia kazi ngumu Stephen Kalonzo Musyoka. So ningewaomba haswa kwa watu wa Changamwe na Mombasa kwa jumla, japo tuna makandidate wamekuja, wameanza kuja ofisini, twawaomba msichoke nyote mnaotaka viti ndani ya Mombasa, mufike pale ofisini na mujijulishe na mujiunge na chama. Hakuna cha mtu kusema Changamwe ni yangu, mimi nina ticket. Hakuna mtu kusema mimi nilisimama MCA Changamwe, tiketi ya Wiper ni yangu. Hatutaki hizo vitu. Tunataka yoyote ambaye kwamba ana maono akuje ndani ya chama, na chama kina njia zake na utaratibu wake. Kila mmoja Anaweza kupewa nafasi yake ile anayostahili. Tunashukuru sahihi wamekuja candidate kadhaa kwa ofisi zetu, kama kina Bwana Malila, wamefika hata ofisini kuwa na interest ya kusimama na chama chetu. Kwa hivyo mimi kwa wanachangamwe wale ambao wamefika ofisini, yule amekuja na Wiper, nyinyi yule mnayemuona huyu ni sawa kwenu nyinyi, ningewaomba mumshike mkono. Sijakuja kufanyia kampeni mtu, lakini tunataka hii Changamwe mara hii, Mungu akipenda, tumuingize mbunge anayesimama na chama cha Wiper. Leo ningefuatana na viongozi wetu wengi, lakini nimekuja kama kusalimia hapa leo, na bado naahidi katika bunge hili mimi nitakuja rasmi, na nitakapokuja hapa hiyo rasmi, kama alivyozungumza Mr. Speaker, nikija nitakuwa nimetafuta viti vangu kama viti 50, natafuta na marafiki niweze kuzileta hapa. Huo ni uwezo wangu kidogo, na nitaomba kwa rafiki huyu kiti moja mbili, lakini nitafikisha viti 50 na nitaleta kwenye bunge hili. Na pia naahidi namna nilivyofika hapa, nina imani party leader wangu, kiongozi wangu Stephen Kalonzo Musyoka atafika hapa katika bunge la wananchi Changamwe. Nitamwambia nimefika, kwa sababu Kalonzo hadharau ati mahali pana watu kidogo nini. Yeye atafika hapa. Watu mko wengi, mimi najua tena siku hiyo kutafurika zaidi ya hapa. Kwa hivyo tutampangilia siku, atatupa deti maalum, atakuja, tutawasiliana na nyinyi na party leader wetu atafika hapa kuja kuwahutubia maono yake yeye mwenyewe. Lakini ningewaomba wananchi wa Changamwe, ningewaomba nyinyi kama bunge la wananchi, najua wako wengi wanaouza sera za Stephen Kalonzo Musyoka, tuendelee hivyo hivyo kwa sababu wananchi wanataka kusikiza. Kalonzo anaweza kuwa yuko kule, hawezi kujitetea, hawezi kutamka mengi, lakini sisi soja wake ndio tunafaa tuseme maneno kama vile anaozungumza Mheshimiwa Karia. Tupate wasemaji kama hao, tupate wengi wanaotangaza sera za Stephen Kalonzo Musyoka. Kitu kimoja kama ninavyosema, Kalonzo ni mcha Mungu. Kitu cha pili, si mwizi. Akichaguliwa hawezi kuiba hata kalamu ya mtu. Wakenya, shida yetu sisi ni kuona mtu ni mpole mkamwita mtu huyu ni muoga. Wakenya tuna kasumba, mtu yule ni corrupt, mara unasikia kesho ameiba hii, kesho ameiba kule, lakini Wakenya mnamwona yeye huyu ndio mwanamume, kisha tunabaki sisi ndio tunalia. Tuliambiwa kutoka zamani sana, tuliambiwa kuhusu Mr. President Ruto, huyu ni hivi, huyu ni vile. Wengine wakasema maneno mbalimbali, Inatoli wakasema maneno yao, mwisho mpaka President Uhuru akasema mkichagua huyu, akawaambia kabisa. Lakini tulifikia wapi? Na sahi wa Kenya tusipoamua sisi kwa sauti moja na kupiga kura zaidi ya ile ilipigwa kura ya mwaka 2002, tutapata shida kutoa huyu mtu. Lakini tukapiga kura kama ile na tuzidishe, hata kukiibwa 100 zinaingia 1,000, zikiibwa 1,000 zinaingia 100,000, ikiibwa 100,000 inaingia 1,000,000. Hizo kura haziwezi ibika. Hata akasema ana majeshi, hata akasema ana system iko kwake, kama vile anasema nilichukua hii serikali ikiwa sio yangu, ikiwa system hainitaki, na nikaweza kuchukua president. Itawezekana sahihi, nimebeba kila kitu, lakini tunasema hakuna zaidi ya Mungu, hakuna lisilowezekana mbele ya. Kama Wakenya tumekuchoka, yale mateso tumepitia, Wakenya tunaumia.
Watu walikuwa kila milo mitatu kwa siku, sahihi wana budget, wanakula mlo mmoja kwa sababu ya maisha. Wewe umekuwa ni mtu wa kutenga na kutenda, lakini hatuoni lolote. Kwa hivyo tumetoshwa na hii serikali. Serikali yani twataka Mungu hata aitolee jambo lolote, kesho isiweko hii serikali. Imetuchokesha, imetuchokesha kabisa. Tunataka sahihi hata election ikisimamishwa, huyu bwana anaenda nyumbani, hata tumfanye Mungu ajalie hata asifike hiyo 2027. Anatuchokesha, tumechoka na yeye. Yani angekuwa ni muungwana anapenda Kenya, angeresign akasema mimi basi nimewaachia Kenya. Lakini Mungu anasikia sauti zetu na ataenda kututendea kwa imani. Nisizungumze sana Mr. Speaker, nikachukua nafasi zenu. Labda pia kuna maswali moja mbili tatu kupitia kwa Mr. Speaker, niko tayari kujibu lile ambalo na uwezo nalo kulijibu kupitia kwako Mr. Speaker. Kwa haya machache nawashukuru kwa kunikaribisha.